Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maadili na Kizazi Kipya, ni siku na saa nyingine tena ambapo kipindi chako ukipendacho kizuri cha Makiki kiko hewani. Tunakuomba kabisa usiondoke wala usibanduke katika luninga yako. Anza na sisi mwanzo hadi mwisho. Naamini utakuwa na mengi ya kujifunza. Baada ya kumaliza kuitembelea ile mikoa 6 ambayo ilikuwa na vituo vya majaribio katika zoezi zima la kusajili namba za simu kwa kutumia njia ya alama za vidole, biometria. Sasa safari hii tumekuja kivingine kabisa. Manake kwa uhakika kabisa hii Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeamua kwa dhati chini ya uongozi madhubuti wa Injinia James Kilaba kwamba elimu ya matumizi ya mitandao yatawafikia wananchi mikoani, wilayani hadi vijijini. Kuna kampeni kabambe tulioanza ambapo tunaanzia na mikoa ya nyanda za juu kusini. Nyanda hizi zinajumlisha mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa hadi Katavi. Tunaenda kuelezea kinaga ubaga haswa matumizi ni yapi, matumizi sahihi ya mtandao na fursa zake. Katika safari yetu hii, mpenzi mtazamaji, tumekuwa na mwenyeji wetu mkuu ambaye ni afisa wa TCRA. Yeye ni mkuu wa kanda ya nyanda za juu kusini katika mamlaka hii ya mawasiliano, ambaye tutakuwa naye muda wote, Injinia Asajile Mwakisisile.
Ofisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Nyanda za Juu Kusini inasimamia mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Iringa, Njombe na Ruvuma. Na kimsingi inawakilisha shughuli zote za mamlaka kwenye maeneo haya, na ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini iko kwenye mkoa wa Mbeya, kwenye mji wa Mbeya, eneo la Mwanjelwa, kwenye jengo la Century Plaza. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali yenye wajibu wa kusimamia na kudhibiti huduma na bidhaa zote za mawasiliano hapa nchini. Kimsingi, lengo kuu la mamlaka ni kuhakikisha mawasiliano haya yanasambaa kila sehemu ya nchi, ikiwepo vijijini, lakini pia maeneo ambayo ni magumu kufikika. Na katika kuhakikisha hayo yanafanyika, actually kupitia sheria na kanuni zinazotolewa na serikali, lakini pia katika miongozo na viwango vinavyotolewa na mamlaka ili kuhakikisha sasa makampuni haya yanaweza kuanzisha shughuli kila sehemu ya nchi, lakini yanafanya hivyo pia yanatoa huduma hizo kwa viwango na ubora ambao unakubalika. Lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano inahakikisha ya kwamba mawasiliano haya, hizi huduma mbalimbali za kwenye mawasiliano zinapatikana pia kwa gharama ambazo wananchi wanaweza kuzimudu. Na wote tumashahidi, sekta ya mawasiliano imekuwa kwa kasi kubwa sana katika miaka hii michache iliyopita. Na leo hii huduma hizi za mawasiliano zimesambaa kila sehemu, kila sehemu ya nchi, iwe huduma za simu, iwe internet, iwe utangazaji, lakini huduma za posta na usafirishaji pia wa vifurushi. Sasa kimsingi, kwa kusambaa kwa huduma hizi kumeifanya sekta ya mawasiliano sasa kuwa muhimili wa sekta zote, iwe kiuchumi, iwe kijamii pia, na hivyo kuwawezesha wananchi wengi sasa katika nchi yetu kujiajiri moja kwa moja, lakini pia indirect kwenye bidhaa na huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye mawasiliano. Nafikiri wote tu mashahidi. Wananchi wengi leo wamejiajiri, kwanza ukitoa wale walioajiriwa moja kwa moja kwenye makampuni yaliyoko kwenye sekta, lakini pia wengine wamejiajiri iwe kwa kuuza vocha, iwe kwa pesa mtandao, lakini wengine pia iwe kwa kuanzisha maudhui kupitia fursa mpya zilizoingia kwenye sekta hii. Na kimsingi Mamlaka ya Mawasiliano inasimamia sekta Kwa kuhakikisha ubunifu na kuuchochea. Na ndio maana wakati wote kulingana na mabadiliko ya kiteknolojia, service mbalimbali zinaongezeka kwenye sekta. Tafahamu mfano mwaka jana sera mpya, kanuni mpya ilitoka ya maudhui mtandaoni. Katika kuendana na hiyo kasi ya mabadiliko makubwa yanayotokea kwenye sekta ya mawasiliano, lakini pia kwenye TEHAMA kwa ujumla wake. Kupitia program ya Maadili na Kizazi Kipya, mamlaka ipo kwenye mlengo wa kuwafikia wananchi sehemu zote za nchi, na kimsingi hilo linafanyika katika kutimiza lengo mahususi la kuhakikisha watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano wana taarifa sahihi. Katika programu hii ambayo kwa sasa inafanyika kwenye maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, kwa awamu hii inafanyika kwenye mkoa wa Mbeya ambao tayari tunataka tuwakave makundi mbalimbali ya kijamii, iwe viongozi wa kiserikali, viongozi wa dini, lakini pia wadau mbalimbali, ikiwepo wazee wa kimila, lakini pia wakulima, vijana wabunifu, wafanyabiashara, lakini pia wakulima. Tunaelekea pia kuwakava pia wanafunzi. Yote hayo kwanza ni kuonesha sekta ilivyo, namna watu mbalimbali wanavyotumia fursa hizi zinazoletwa na maendeleo ya sekta ya mawasiliano. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuwaonesha watu haya mambo yanayofanyika, kuibua basi kiu mpya na kuwafanya waweze kujua sasa namna nzuri ya kuyatumia mawasiliano kwa manufaa yao.
Sambamba na kuwa na mkuu wa kanda, vile vile kila ni kawaida yetu wa Tanzania, tunapokwenda mahali tunajitambulisha, na unapoingia kwenye mkoa wenyewe, jambo la kwanza unakwenda kuwaona wahusika, yani wanaotawala ama wanaoongoza mkoa ule. Tuliweza kupata bahati kubwa tu ya kuzungumza na katibu tawala wa mkoa wa Mbeya. Vile vile tulimpata mkuu wa wilaya Mbeya, na yeye alikuwa na haya ya kutueleza.
Nami niwakaribishe katika wilaya Mbeya ambapo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye anachapa kazi kweli kweli. Tukishirikiana naye sisi wakuu wa wilaya tuko watano katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndani ya wilaya Mbeya pia na halmashauri mbili, halmashauri ya jiji letu la Mbeya pamoja na halmashauri ya wilaya. Nije swala la mitandao. Mitandao kama nilivyosema toka nimeteuliwa, mitandao inatusaidia sana kwa ajili ya mawasiliano katika wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, mpaka ngazi ya vijiji, lakini mpaka ngazi ya vitongoji kabisa ambako ndiko tunako wahudumia wananchi wetu. Kwa upande wa jiji tunaishia, kuna mitaa, tuna ofisi kuu yani halmashauri ya jiji, tuna ofisi za watendaji wa kata, tuna ofisi za watendaji wa mitaa. Kwa hiyo kwa pamoja tuna mawasiliano kwa njia mbalimbali ikiwemo na hii ya mitandao ambayo ndiyo imerahisisha sana kufikisha ujumbe kwa urahisi. Kama tunapokuwa na jambo ambalo linahitaji kufikisha ujumbe. Kwa mfano sasa hivi tuko katika kipindi hiki cha kuwapa vitambulisho vya wajasiriamali. Kwa hiyo njia rahisi kubwa tunayoitumia ni njia ya mtandao. Tunapofanya mikutano yetu, baada ya kufanya mikutano yetu kupitia mitandao mbalimbali inawafikia wananchi kwa urahisi. Lakini hivyo hivyo pia wanapata fursa ya kutuuliza maswali, nasi tunawajibu kwa njia nyepesi baada ya kutumia muda mrefu. Kwa hiyo ina faida kubwa sana. Mojawapo ni kufikisha taarifa za serikali kwa wananchi kwa urahisi, kuwapa taarifa za hali ya hewa. Hivyo hivyo kupitia mitandao nasi tunapata mrejesho kutoka kwa wananchi wetu, ikiwemo hali ya chakula inavyokuwa, hali ya mvua, kunapotokea matukio kama uharibifu, tunapata taarifa kwa muda mfupi sana na tunafanyia maamuzi ya haraka sana kwa kutumia mitandao. Kwa maana hiyo ina faida pande zote mbili, sisi tunaotoa huduma na wale tunaopa huduma, wote kwa pamoja tunakuwa na sasa daraja Linakuwa mtandao hii inayotumika inatufanya sisi tuwasiliane kwa njia fupi. Mitandao hii ambayo tunaizungumza ikiwa ni pamoja na simu, vyombo hivi vya habari kama TV, njia za mawasiliano, njia ya ujumbe wa simu, kwa hiyo njia nyingine WhatsApp, na kadhalika, ambayo inafanya kila mmoja anavyoona inamrahisishia kumfikishia ama kufikisha ujumbe alionao. Kipato cha wananchi kimezidi kuongezeka kwa sababu anapojua kwamba kuna soko kama nilivyosema, tayari mwananchi anazalisha kwa wingi. Kwa hizi taarifa hizi zinasaidia kwamba mkulima pia anapata fursa ya kujua wapi azalishie, wapi auzie na wapi hali ya hewa imekaa vizuri.
Najaribu kuimagine what the world could be like without mtandao. Ni wazi kwamba imesaidia kuleta mabadiliko makubwa sana. Miaka sio mingi iliyopita, ilikuwa sio rahisi sana kutransfer fedha kwa ndugu yako, kwa wafanyabiashara pia. Lakini sasa hivi kwa mfano kwa kutumia mobile money services, biashara ya fedha imerahisika sana. Kwa hiyo hayo mimi nadhani matumizi sahihi sana ya mtandao. Lakini pia kupitia mitandao hii tunapata maarifa mbalimbali pia kupitia simu zetu, kupitia kompyuta zetu na vifaa vingine vyote ambavyo ni vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya mawasiliano. Watoto sasa hivi wanasema you just google and you get what you want. Mimi hapa mkoani nina wilaya 5 na halmashauri 7. Nina uwezo kwa kutumia mtandao, nina uwezo wa kuwasiliana nao kwa wakati mmoja na nikifikisha ujumbe kwa wakati mmoja ndani ya a fraction of a minute, na watu wakaupata ujumbe huo na ukafanyiwa kazi. Hakuna kitu ambacho hakina ethics, hakuna kitu ambacho hakilindwi na maadili. Kwa hiyo kwenye hili vijana ningewapa tu rai kwamba waione fursa ya uwepo wa teknolojia ya mtandao kama fursa ya kuwafikisha katika malengo yao. Wapate knowledge, wapate maarifa ambayo yanaambatana na uwepo wa teknolojia hii, lakini watumie na fursa nyingine zote ambazo zinaambatana na uwepo wa teknolojia hii, badala ya kutuzitumia katika malengo ambayo mara nyingi yanakiuka maadili ya taifa, yanakiuka maadili ya tamaduni za Kiafrika kwa ujumla wake. Lakini wakati mwingine pia nimeona yakiwaingiza katika matatizo. Nimeona wengine wamepelekwa mahakamani, wengine wanapigwa fines, lakini wengine kama wasanii wanakuwa suspended wasiperform. Hayo ni madhara hasi ambayo haina faida kwa mhusika mwenyewe, kwa taifa, lakini hata kwa jamii kwa ujumla. Kwa wazee na wananchi kwa ujumla wake, tuna kazi ya kuendelea kuwamenta vijana wetu. Tusiwaache tu wakaogelea wenyewe wanavyoweza. Kazi inayofanya na TCRA na Mama Terry kwa ujumla wake ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe na kila mzazi, ifanywe na jamii kwa ujumla. Uwepo wa fursa hii isituondoe kwenye uafrika wetu, kwenye uhalisia wetu, kwenye maadili yetu ambayo tumekuwa tukijizolea sifa ulimwenguni kwa muda mrefu.
Maadili yameanza kuelekea kumomonyoka, yanaelekea, lakini bado hajawa sana, kwa sababu bado mitandao hii na yenyewe inadhibiti. Wakati mwingine mitandao wa baadhi ya watu wachache ambao sio waadilifu wanachukua nafasi hiyo kutaka kuleta kumemenyesha, kuyamomonyoa, kuyaharibu maadili. Lakini bahati nzuri kupitia vyombo hivi ama mamlaka imekuwa ikitoa maonyo. Hii ndio naweza nikashukuru sana kwamba maadili yanapotaka kuharibika tayari nyinyi mnakuwa tayari na sheria kali zinachukuliwa.
Mara kadha wa kadha katika kipindi hiki cha Maadili na Kizazi Kipya huwa na washauri wasikilizaji na watazamaji wake kipindi hiki kukamatia fursa. Hakuna kitu kama kutokuachia fursa ikakupa kisogo. Na sisi tulikamatia fursa.
Kwa kumpata Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, tukamuuliza hii mitandao ina fursa gani hasa yeye akiwa waziri kijana, na imeletaje maendeleo kwa nchi na vijana ama jamii kwa ujumla inaweza ikafaidika vipi?
Tanzania kama zilivyo nchi nyingine zote duniani inapitia katika maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Na moja kati ya changamoto kubwa iliyopo hivi sasa ni matumizi yasiyo sahihi ya mitandao hii. Lakini nafurahi kusema kwamba hivi sasa tunaona mwamko na mtizamo umeanza kubadilika. Mitandao hii sasa imeanza kubadilisha namna ambavyo jamii zetu zinakuwa katika nchi yetu ya Tanzania na kuleta maendeleo na vile vile kuwa na tija. Kwa hivi sasa tunaona kabisa kupitia fursa hii ya mitandao na teknolojia ambayo inakuja nayo kwamba nchi yetu inaweza kupata mapato ya kutosha hivi sasa kupitia utaratibu huu, lakini vile vile huduma zinasogezwa karibu zaidi kwa wananchi. Na sisi kwetu kama nchi tunaona kabisa kwa hivi sasa maendeleo yameshakuwa makubwa kwenye eneo la teknolojia, na unaona kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi na ya kijamii kutokana na maendeleo haya ya teknolojia. Huduma zimeboreshwa, zimesogezwa karibu, lakini vile vile serikali inaongeza mapato kupitia utaratibu huu ambako tunaona kabisa kwamba mianya zamani ilikuwa ni mingi sana ya kupotea kwa mapato, lakini teknolojia imesaidia sana, na tunaamini kupitia fedha ambazo zinakusanywa kupitia mambo ya teknolojia inakwenda kutafsiriwa katika maendeleo ya kijamii, lakini vile vile na kuongeza uchumi wetu kama taifa. Kwa ni fursa ya kipekee na tunafurahi kuona kwamba taifa letu na sisi tunapiga hatua kubwa. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuendelee kufanya matumizi sahihi ya teknolojia kwa maendeleo ya taifa letu, tukiamini kwamba teknolojia ina mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya nchi kuanzia kiuchumi, kijamii, lakini na kisiasa pia. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa sera ya ajira ya mwaka 2008 ambayo sasa hivi inafanyiwa marejeo, inazungumza wazi kabisa kwamba ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba vijana wengi zaidi waendelee kujishughulisha na shughuli mbalimbali halali kwa ajili ya kuingizia vipato. Tumeona leo matumizi ya Instagram, watu wengi wameyatumia vizuri kutangaza biashara zao, kujitangaza wenyewe, na wameongeza fursa nyingi sana. Mimi nina mafundi watatu wa kunishonea suti ambao nimewapata kupitia Instagram. Nimeona kazi zao, nimeshawishika nao. Mimi nina vijana ambao hivi sasa tunakwenda kufanya nao kazi kwa masuala ya kilimo, niliona kupitia Instagram. Kwa muda mwingine, kumbe matumizi sahihi ya hizi social networks inaweza ikasaidia sana kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba watu wafanye kazi, wajishughulishe, lakini wafanye matumizi sahihi ya simu zao. Wasihangaike tu na makundi ya WhatsApp ambayo yanawapotezea muda na hayana tija kwao, lakini waone kwamba simu yake pia inaweza ikawa ni sehemu ya kumuingizia kipato. Ukiwa na mentality hiyo, ukijiwekea hivyo kwamba simu yangu ni kipato changu, inaweza sana kubadilisha na ukapiga hatua mbele ya kimaendeleo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vijana wote kufanya matumizi sahihi ya simu. Nichukue fursa hii pia kuwataka vijana kina jamii kwa ujumla kufanya matumizi sahihi ya mitandao hii social networks, lakini vile vile na matumizi sahihi ya simu, kwa sababu kama nilivyosema, simu hizi zikitumika vizuri ni rahisi sana kumletea mtu maendeleo. Lakini leo simu zinatumika na mitandao hii inatumika kama kichocheo kikubwa cha uhalifu, lakini mmomonyoko wa maadili, jambo ambalo kama taifa tutegemei kuwa na kizazi ambacho kinaamini katika mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo simu hizi na mitandao hii itumike katika namna ambavyo itaweza kutuletea maendeleo, lakini isitumike vinginevyo. Wako watu ambao wanatumia simu hizi kwa ajili ya kujiletea maendeleo binafsi na wamefanikiwa. Hivi kwa nini huo usiwe mfano? Na badala yake watu wengi wengine wakahangaika na kuposti picha za utupu, lakini mambo ambayo hayana maadili, ambayo kama taifa na kama vijana ambao taifa hili linatutegemea, muda huu sio wakati sahihi sana kujikita katika mambo hayo. Kwa rai yangu ni kuwataka watu wote wafanye matumizi sahihi ya mitandao, lakini vile vile na kutokujihusisha na masuala ya uhalifu kupitia mitandao ambayo hivi sasa imeshamiri sana. Kwa hiyo naamini kabisa wakifahamu matumizi sahihi ya mitandao, tutaendelea kulinda maadili ya Mtanzania, lakini vile vile tutaendelea kulinda amani na ustawi wa taifa letu.
Kwa kifupi, mitandao Inasaidia sana. Binafsi imenisaidia sana. Imenisaidia kutanua mawasiliano yangu, kuongeza wigo mpana wa wateja, wa watu wanaonifahamu. Kwa kweli niko Mbeya lakini ni kama niko Tanzania nzima kupitia mtandao. Nimenufaika hasa kwa upande wa kufahamika. Kwa kweli mpaka sasa kama nilivyokuambia mwanzoni, imenifanya nifahamike sana. Imenifanya nifahamike ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya pia. Hata sio nje ya Mbeya tu, sio nje ya, yani, I mean Tanzania tu. Hata nje ya Tanzania kuna watu wananifahamu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo imeniunganisha na watu wengi sana. Tumekuwa marafiki kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunafanya biashara kupitia mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo, yani mitandao ya kijamii ina fursa kubwa sana iwapo ukaitumia vizuri. Lakini ukiitumia kwenye mambo mengine ni kitu kibaya sana. Kwa kweli kwa saizi kuna mabadiliko sana, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wamejiachia kurusha picha za ngono, kurusha yani mambo ambayo sio ya kimaadili, yalikuwa ni mengi sana. Lakini kwa saizi kikweli imetulia, watu wengi wamejirekebisha, japokuwa yapo machache, lakini sio kwa wingi kama ilivyokuwa mwanzo. Ila kwa saizi ni mambo yanaenda vizuri. TCRA kwa kweli nawashukuru sana, kwa sababu kikweli wameturekebisha wengi, japokuwa mimi sikuwepo katika kundi hilo la kufanya masuala kama hayo. Mimi mambo yangu yalikuwa ni ya msingi zaidi. Mimi kwa kweli nawashukuru kwa sababu wamefanya kazi nzito sana.
Au ninavyoshauri vijana wenzangu ambao ni pamoja na wale ambao nasoma nao, wasiweze kutumia simu kwa yale mambo ambayo ni ya kijinga kabisa, kama vile kuperuzi kwenye internet, wanaangalia vitu ambavyo havina hata umuhimu wala maadili katika jamii. Kwa hiyo watumie simu ili kukuza uchumi na kujua kabisa nini faida ya simu kama tulivyoletewa na TCRA na sio vitu vinginevyo.
Kiukweli mimi na ushauri mkubwa kwanza, mtandao wa kijamii unaweza ukautumia kwa kukuingizia kipato. Sawa, ukiachana na habari ya kutukana, sijui kufanyeje, lakini mtandao wa kijamii kwa mfano mimi Instagram na peji yangu, sawa, inanitumia kupata wateja wengi, sawa. Na uwezi hata siku moja ukakuta labda nimemtukana mtu, hata comment ninazojaribu kutoa kutumia peji nyingine pia nakuwa nazo makini, kwa sababu mteja anapokuta comment, kuikuta comment yangu labda nimemtukana mtu kupitia peji yangu, inakuwa inaleta sifa mbaya. Kwa hiyo kiukweli na shauri kwa vijana, mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Ni fursa mojawapo ambayo tunaweza tukapata wateja kutumia Instagram na mitandao mingine.
Kwa kumalizia kipindi, mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, huwa na asa kidogo. Ni bahati mbaya sana katika nchi za Kiafrika nyingi tu kwa vijana hasa kuamini kwamba fursa nyingi ziko Ulaya, ziko Marekani, labda ziko Uingereza, labda ziko huko wenyewe wanaita ugaibuni. Na fursa hizi wanafikiria kwamba zinatokana na ajira ya mtu kuajiriwa. Mimi nasema la hasha, sivyo. Utamu zaidi ni ujiajiri mwenyewe. Na vijana wengi Tanzania wanapita na mabahasha, wengine wametoka vyuo vikuu wanatafuta ajira. Inatakiwa ubunifu, inatakiwa kujiamini kwamba mimi naweza. Hata huko Marekani, hata huko Uingereza, huko ugaibuni, mnakokuita ugaibuni, watu wana tatizo kubwa sana la ajira. Asilimia kubwa sana ya watu ambao wametoka kwenye vyuo wanatafuta ajira, ajira hakuna. Kwa hiyo inabidi kuwa na ubunifu. Kijana Mtanzania, awamu ya 5 imemwaga fursa hasa kwa vijana. Lakini sisemi kwamba na watu wazima mkae tu kitako, hapana. Na nyinyi vile vile mnaweza mkajiajiri, hata wastaafu si mwisho wa maisha, mnaweza mkajiajiri. Mnaweza mkafanya ubunifu, lakini tunasema nguvu kazi ni vijana. Vijana mnaweza mkajiajiri, fursa ziko kede kede kwenye mitandao. Unaweza wewe, kama ninavyosema mara nyingi, ukaanzisha online TV, unaweza vile vile ukawa blogger, unaweza vile vile ukaanzisha app yoyote, unaweza vile vile ukafanya biashara nzuri sana kwenye mitandao, ukatangaza biashara zako. Unaweza kufanya mambo mengi sana sana sana, mengi kabisa. Fursa kamatia, si kufanya mambo ambayo hayapendezi, yanakwenda kinyume na maadili. Unasema basi na mimi nimekamatia fursa kujitangaza mimi kahaba.
Hayo si mambo yanayopendeza, wala si biashara ambayo utaweza kuwaambia watoto wako, marafiki zako, wazazi wako, na ukasimama mguu wa kushoto ama kulia, sijui mabega ukayapandisha kwamba ni kitu kizuri ninachokifanya. Tunasema ajira ambazo zina staha zake, lakini zinakupatia kipato cha kutosha. Wako watu hapa ambao wanapeleka bidhaa zao nje kwa kujitangaza kwenye mitandao. Wako watu hapa ambao wanafanya mambo mengi kwenye mitandao na inawapa pesa. Kijana, fanya kazi. Laborare estorare. Kazi ni sala na sala ni kazi. Basi mpaka wiki ijayo, siku na saa kama hii, ni mimi wako Mama Terry.